Hello ladies and gentlemen, how are you doing? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa. Wengi wanajua kwa Tris Magno, speaking all the way from Dienacademy headquarters. Na leo niko hapa specific kwa ajili ya kuletea Dienacademy highlights. Na kama unavyojua sisi kazi yetu ni kuforecast mambo ya msingi sana kuhusu uchumi, lakini basically tumebase sana kwenye mambo ya cryptocurrencies na whatever that is concerned with. So leo nimeona kuna kitu lazima ni highlight kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama nilivyokuwa nimeongea juzi nikasema deni la serikali ya Marekani limeongezeka sana mpaka kufikia dola karibu trilioni 35, ambayo ikafanya kila raia wa Marekani awe na wastani wa kudaiwa dola 100,000 karibu na 5,000, which is so big, and we had a lot of news ambazo zilikuwa zinaonyesha a very positive sentiment towards cryptocurrencies investment and adoption. Lakini leo kuna kitu kimoja toka mwezi Agosti umeanza, tumeweza kuexperience kitu kimoja ambacho kimeleta concern sana kwa watu, na one of the thing ambacho kimeleta concern kubwa ni jinsi ambavyo stock market imeweza ku draw down big time. Tukiona zaidi ya dola trilioni 2.9 zimeweza kuwa wiped out of the stock market kwa siku hizi kadhaa kutoka mwezi Agosti umeanza, na ikawa ni siku mbaya zaidi tokea COVID mwaka 2020, kwa sababu baada ya COVID kipindi kile biashara nyingi zilikuwa zimesimama, so ile tunasema sentiment za watu zilikuwa too negative, kwa watu wengi walikuwa wanatoa pesa, kwa masoko ya stocks yali experience a very very bad days. So basically toka tumeanza mwaka 2024 stock market imekuwa ikielevate kwa kupanda yani, lakini just in few days imeshuka kwa siku ya juzi, ilikuwa ni siku moja tu, kwa ikawa ime raise concern, is it a global recession or something? Lakini katika kuangalia katika vyanzo tofauti tofauti, I came up to note some points ambazo in one way or another unaona zina make sense kuweza kusababisha hii downtrend ambayo imetokea kwa mwezi August. First of all, ni swala zima la price correction, kwa sababu tukaona pale SP 500 imeweza kupanda kwa asilimia 21 kwa miezi 7 iliyopita, lakini ukiangalia jana peke yake imeshuka kwa asilimia 5. Kwa we can just say this is a market correction, not something bigger, but it's one of the reason actually, which is very normal kwa volatile digital assets zote, lazima ziki elevate, lazima zifanye price correction kwa sababu no, we have buyers and sellers. Lakini another second reason ni kwamba government bonds zimekuwa zimeintroduciwa saa hizi zikiwa na yield kubwa zaidi kwa mara ya kwanza toka mwaka 2007. Unaona zile bonds, juzi nilikuwa nimeongea nikasema kuna uwezekano bonds zikawa haziko attractive, watu wakahamia kununua Bitcoin and all that, lakini unaweza ukaona interest rates zilizotolewa this time zimekuwa ni the best rates for the first time tangu mwaka 2007. Sasa hii kwa namna moja au nyingine, investors wengi wanaweza wakatend kuwa na ile tabia ya kuchukua funds zao kutoka kwenye stocks wanazipeleka kwenye bonds, kwa sababu wanaona kabisa there is a much bigger profit there. So it might be one of the very good reason to why the stock market imeweza ku downtrend kwa kiasi hicho. Lakini kitu kingine, namba tatu ni continuous inflation ambayo inaendelea kutokea. Inflation imekuwa kubwa sana na unaweza ukaona kabisa kwamba it's a concern ambayo imekuwa ikizungumzwa hata na wagombea wa Marekani, unaweza ukaona wanazungumza sana despite ya kwamba Federal Reserve imekuwa ikihangaika sana kuweza kuimprove na nini na hapa na hapa, lakini ukiangalia unaona bado inflation bado inaendelea kuelevate, which at some point inaweza kutengeneza sentiment ya investors kuwa negative. Kwa hiyo inaleta concern pia kwenye ukuaji wa kwenye ku maintain, yani kwamba kwenye kuona kwamba hii future economy ya hii especially nchi kama Marekani itakuwaje. Kwa hiyo inaweza kuwa ni sababu pia inflation ikasababisha pia watu wakawa wako very I mean tunasema wako skeptical kuweza kufanya investment kwenye stocks, kwa wakaamua kutoa pesa zao kuangalia the best way they can preserve their purchasing power. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ambacho kinaweza kuwa ni sababu pia ni deni la Marekani ambalo lilikuwa limetajwa juzi. Deni la Marekani juzi lilivyotajwa limeleta sintofahamu especially kwenye fiscal health pamoja na future economic stability. Nikisema fiscal health nazungumzia zile revenue ambazo zinatokana na tax and everything. Sasa deni limekuwa kubwa sana, kwa watu wana kama it's something can inaweza ika result dollar kufanya kuwa weak at some point ikasababisha hasara and all that. Unajua tunavyozungumzia value ya currency kushuka, kwa sisi ambao tunamiliki milioni sijui laki, hatuwezi kuona impact kama labda tukaona kwamba labda dola imepanda kwa hela ya Kitanzania labda kwa shilingi 5. Kwa wewe ambao una pesa chache unaweza kuona kama ni kitu kidogo, lakini kwa mtu ambaye ana billions of money it's a problem, anapata hasara kubwa sana.
Kwa hiyo watu wanakuwa very concerned. Kwa baada ya ile deni kutoka, watu wanaanza kupata wow, this might be not a might be a bad sign or whatever. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa ni sababu ambayo imesababisha market kufanya hivi. Na apart from that also, nikawa najaribu kwenda kusoma na kuangalia zaidi baadhi ya maanalyst wakubwa, kwa mfano Goldman Sachs, yeye akawa ametoa mawazo yake akasema kwamba yeye anaona tu kwamba ni kitu cha kawaida na technically mwezi Agosti siku zote huwa unakuwa ni weak month for stocks. So yeye anaamini kwamba mwisho wa mwaka recovery itatokea na mambo yataendelea kama kawaida. Mimi na wewe hatujui. Yeye ni experienced analyst ndo kasema hivyo. Lakini pia kuna jamaa mwingine yeye alikuwa tofauti, analyst mwingine anaitwa Barry Bannister, yeye akasema, ameonya kwamba there is a chance kwamba hii decline inaweza ikaendelea zaidi, so people should be very careful and all that. So it's a mixed sentiment actually to people, and in one way or another hii drawdown ya stocks imechanganyika na factors nyingi. It's not like kuna factor moja ambayo ndio imepush vitu vitokee, hapana. Kwa hiyo who knows, let's just wait and see. Nilikuwa najaribu kupatia tu taarifa, kwa hiyo what's going to happen it depends. Lakini apart from that pia niweze kuupdate, tumeona last week we had a very very good news about crypto and everything, lakini jana pia ukiangalia crypto zime draw down kiasi. Sasa nilisema juzi wakati nazungumza kwamba Trump akishaongea kuna vitu viwili, inaweza ikawa priced in, ngoma zikapanda, alafu akimaliza kuongea zikashuka. Na one of the reason kwa incident kama hizo ni kwamba watu wanakuwa wanajua kabisa ile speech ya Trump inakuwa ni ina pump a one time moment price. So kuna wale ma big fish ambao wana trade big volumes, anaweza akafanya purchase and then after akiona zimepanda aka take profit and then tukaona ile correction kama hiyo and all that, although it's not that big change, but people were expecting baada ya taarifa kina Cynthia Lummis wanaongea vitu positive, wametoa mpaka ile bill proposal ya mambo ya crypto itakavyokuwa and all that. Kwa hiyo wakaona kabisa Kamala Harris na kambi yake wameanza kufuatia mambo ya crypto, although walikuwa kwa kiasi kikubwa kwa against. Watu wakaona kwamba this is a positive sentiment. Although kuna some they take advantage of that kwa sababu anajua kutakuwa na hype, then lazima irudi kwenye uhalisia wa market balance and all that, so things are happening like that. But all in all, ili uweze kuwa safe au uweze kuwa katika position nzuri ya kuweza kubenefit na ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, especially unapokuwa deal na digital assets, you have to be informed. You have to be informed to know where are we heading and the position of your asset that you are holding. So ladies and gentlemen, thank you very much. By the way, nikukumbushe tu tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zinakusaidia wewe kutunza sarafu zako na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri unapotaka kujenga portfolio yako ya cryptocurrencies, kwa sababu kuna services nyingi pale. Unaweza ukafanya saving, unaweza ukaswap coin moja kwenda nyingine, unaweza pia ukapata passive income kupitia staking, lakini zote zinapatikana kwenye wallet hii moja ya kuitwa Inkryptus. Kwa hiyo tembelea www.inkryptus.com, alafu unaweza ukapata taarifa zote pale, lakini si hivyo tu, unaweza ukatembelea Play Store ama App Store ukadownload application yako, then baada ya hapo ukatembelea Dienacademy tukakupatia ABC za kuweza kujua ni wapi ujiposition au uweze kuanzia sehemu gani. So thank you very much. My name is Anthony Mlelwa. That was my time, and don't forget to subscribe to make sure taarifa zote za msingi kama hizi kwa wewe mjasiriamali wa kidigitali zinakufikia kwa wakati ili uweze kuwa katika engo nzuri ya kuweza kucapitalize na kujua unaelekea sehemu gani. Thank you very much. Click the link to subscribe. Ciao.